Tuachane na masuala ya siasa ambapo muungano wa mashirika yasiyokuwa kiserikali ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi PACJA umelalamikia kile umetaja ni kutengwa katika mkutano wa kwanza wa bara la Afrika wa kujadili mabadiliko ya tabia nchi. Wasimamizi wakuu wa muungano huo wamedai mkutano huo tayari umetekwa nyara na mataifa ya Magharibi, huku wengi wao wakinyimwa ruhusa ya kuhudhuria ama kuhutubu licha ya kuwa ni mkutano wa kujadili masuala ya Afrika. Wamesema huenda mkutano huo ukatumika na mataifa ya Magharibi kuliingiza bara hili katika ukoloni mamboleo kutokana na kuzuiliwa kwa mashirika mengi yanayotetea haki za binadamu kuchangia.
We really want to hear the perspectives of. Yes, and that said, let me invite Dr. Ezekiel Esmore with Mr. Tees on some of these issues, and perhaps we can go quickly and get to the Q&A.
Summit organizers have deliberately failed to ensure adequate participation and consultation of non-state actors, especially those from the most vulnerable and marginalized communities, in planning and implementation of the summit. The African parliamentarians are more conspicuously missing in the consultation process, yet their representation, legislation oversight role is apparent in processes such as the Africa Climate Summit.
Matters of climate change cannot be politicized, cannot be reduced to economies, cannot be commodified, cannot be objectified, and must be treated as a matter of life and death.
We must not use this summit to glorify and justify more investments in commercial agriculture that has put us in the problems that we are in today. We must use this conference to raise the profile of the issues facing the small-scale farmers, put small-scale farmers and agroecology, those pathways that are sustainable.
Na zaidi ya madaktari 200.